Wa jiji la Mwanza wapo katika hatari kubwa ya kukumbwa na uharibifu wa mali na pengine kuhatarisha maisha iwapo mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Mwanza MWAUWASA itaendelea kutochukua hatua za haraka za kufanya ukarabati wa mabomba yanayopasuka katika makazi ya watu. Henry Kavirondo anaarifu kutoka Mwanza.
Nyumba ya Abdalamani Chogo, mkazi wa kata ya Nyakato jijini Mwanza, ni moja kati ya makazi yaliyokumbwa na uharibifu huo baada ya bomba kubwa la mamlaka hiyo kupasuka majira ya saa 2 usiku na kusababisha hasara ya uharibifu wa mali inayokadiriwa kugharimu mamilioni ya fedha.
Kama mlivyoona hapa, unaona kwamba magari, hilo gari lilisukumwa mpaka kule, vioo vimepasuka, hilo nalo naona limepasuka vioo, dishi hilo la TV limechukuliwa hapo, limeng'olewa, ni mti tu lisaidia, naona likawa limebaki hapo. Tukienda kule chini utakuta kwenye swimming pool maji yamejaa, mchanga umejaa.
Kutokana na uharibifu huo, baadhi ya mashuhuda waliokuwepo katika eneo la tukio wameambia Channel 10 kuwa iwapo hali hiyo itakuwa ikijitokeza mara kwa mara bila hatua za haraka kuchukuliwa, hupo uwezekano mkubwa wa kuta za nyumba kuanguka na hatimaye kuhatarisha maisha ya watu.
Hili tatizo la haya mabomba linajirudia mara kwa mara, yaani hata wiki haiwezi kuisha.
Sasa gharama ni kubwa, vitu kama hivi sasa inatakiwa idara maji yaangalie na serikali kwa ujumla, kwa sababu hivi vitu ni vya umma.
Baada ya uharibifu huo kutokea, Channel 10 ikamtafuta meneja ya uhusiano wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Mwanza MWAUWASA Robert Masunya, ambapo baada ya kupatikana akasema kwa sasa mamlaka hiyo inaendelea kufanya tathmini ya uharibifu uliojitokeza ili kulipa fidia.
Tumemwomba radhi tayari mhusika aliyepatwa na janga hili, na tumekwisha fanya mazungumzo naye kwamba kuna vitu kama vitano ambavyo tunatakiwa kuvifanya, ni pamoja na marekebisho yaliyojitokeza hapa. Tutagharamia kwa gharama ya mamlaka kwa sababu tunajua ni lazima ifanyike hivyo.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.